Hadi leo ni siku ya ngapi unatumia dawa?
9. Ya 8, ya 8, 9, ya 9.
Siku 9. Ya 8 na 9, siku 9.
Nasema si ndio nilianza ya 9, ni ya 8. Kwa sababu nilianza hiyo inayosema ya 9 nilianza jioni kama sasa hivi.
Kama saizi. Ya ambayo siku nafsi yako inajua kabisa umetumia dawa ni siku 8.
Mimi ninazo hesabu sasa hivi si bado ndio nilikuwa nianze tena. Sijaikamilisha.
Siku 8 unazizungumziaje?
Na nimeanza, nimekuja tarehe 9 hapa mchana, ina maana nilianza jioni.
Mm. Mm.
Jioni na kesho yake asubuhi nikaihesabu hiyo tarehe 1.
Mm.
9, hiyo ni 9, nikahesabu tarehe 10.
Mm.
Kwa hiyo ni 10, 11, 12, 13, 14, 15,
Mm. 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 Mm.
16 ya kweli. 10 siku.
Siku 8. Siku 8 zinakupa taswira ipi au unazizungumziaje?
Ukweli mimi najihisi kama nina mabadiliko, maana sijawahi acha zile dawa katika maisha yangu tangu nimeanza.
Mm. Mm.
Sasa nimeziacha, lakini labda sasa hivi kidogo ndio nimesikia kama wiki, lakini nimegundua kumbe sikula mchana.
Mm. Mm.
Lakini nilikuwa nasikia nina nguvu, alafu nilikuwa na kitu moto unawaka mgongo wote ukawa umeacha kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Tangu nilipodondosha hiyo dawa tu ikawa imestop.
Mm. Mm.
Japo leo nimesikia kama huo moto kama unainuka. Ila nimeona mabadiliko kwamba nina nguvu, afu napenda kula, ninasikia furaha.
Mm. Mm. Ndani ya nafsi yako. Mm.
Yaani kile kitendo cha kupata furaha kwangu nimeona kama ni uponyaji. Sababu labda sikuwa na tumaini, nilikuwa ni mtu natembea na stress maybe, siwezi kujua.
Mm. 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 Unatembea na mawazo yanakuvuruga.
Yaani naona wakati wote naweza kufa, kaacha watoto wangu, alafu baadaye narudi nasema haiwezekani, mimi lazima kitu kitokee, nisaidike.
Mm. Mm.
Basi naenda sasa naona kama
Mm.
yani napata ile feeling. Alafu kuna kitu moja ambacho kimeanza kunisumbua siku 2 3.
Mm.
Nakumbuka mimi mume wangu amekufa miaka 11 iliyopita, ndio nikawa nimegundua hicho kitu.
Mm. Mm.
Sasa ile mahusiano, mwili wangu ulikuwa kama umekufa fulani.
Mm.
Yaani huwezi kuniambia nina feel chochote hata kuhusu habari ya mahusiano.
Mm. Mm.
Lakini ndani ya siku hizi,
Mm.
yani ni kama siku 3 4 hivi, yani nahisi kama si napendwa, si nafanya nini, yani napata ile furaha ya kuonyesha kwamba kumbe naweza, bado nipo. Yani hicho kitu nacho naona kama ni uponyaji kwa upande wangu.
Mm. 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 Kwa sababu kichwa kilikuwa kimeshafuta hiyo kitu.
Exactly.
Mm.
Nahisi labda kilikuwa kimefuta au ni kitu nimevamiwa, mimi hata sasa sijielewi.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kama jana juzi mpaka ile natoka kwenye ibada zangu narudi nyumbani, yani naona tu yani ni mtu kama nina mtu na yani nina ile furaha fulani kama nina ambayo ilikuwa kitu haipo.
Mm. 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 Ambayo ilikuwa haipo.
Sasa vitu vyote hivyo tunaweza tukasema kila mtu ana namna yake anayohisi.
Mm.
Mimi siwezi kuelewa kama pia ni mojawapo.
Mm. Mm.
Kwa nini nimepata ile stimulation yenyewe?
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini nafeel kwamba nahitaji kuwa kumbe na mtu? Mimi nilikuwa sisemeshwi.
Mm. Mm. Ilikuwa husemeshwi.
Yaani sitaki mtu aniambie habari yote kuhusu, yaani yoyote anayeanzisha hiyo topic kwangu ilikuwa ni changamoto.
Mm. Kwako ni changamoto.
Yaani naweza nikasema ndani ya miaka 11 sijawahi kuwa
Mm.
kushiriki hayo mahusiano tena mengine ya aina yoyote, japo hata kama una hilo tatizo huwezi kusema linalipuka ghafla.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa ni mtu napendeza, navutia, lakini bado hayo mahusiano sijawahi kuyawaza.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa nahisi ndani ya siku 2 3 kama yani hicho kitu kimenifuata.
Mm.
Sasa sielewi ni kitu cha kuvamiwa.
Kina ni kitu gani? Lakini dawa hizo ambazo ulikuwa unakula umezila miaka mingapi? Mm.
Hizi dawa naweza nikasema miaka 11, Hapana, hii kama miaka 8, 7.
Uhakika ni miaka 7 au 8,
Uhakika miaka 6.
miaka 6.
Ule nilivyojiweka kabisa
Yaani ule kutumia kwa bila, yani bila kukeuka.
kwa ile bila continue. Kwa sababu kuna wakati nilianza alafu baadaye nikasema kaacha.
Mm. Mm.
Yaani kama vile lolote naliwe nikajikuta
Naliwe. Mm.
kweli naenda kufa.
Mm.
Basi sasa yani nikawa natafutwa sasa. Unajua watu wakikuwinda tafutwa uonekane, mimi hayo siyaelewi, nasema popote.
Mm.
Ila sasa cha kushangaza sijaiugua wala kulala kitandani kwamba naumwa, ila naweza nikajikuta na sina nguvu labda ikitokea hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Na mgongo huo ndio unaowaka moto unanitia kuchanganyikiwa.
Mgongo kuwaka moto umechukua muda gani?
Hiyo ni muda mrefu, niseme miaka hiyo 11.
Miaka 11 mgongo unawaka moto.
Unawaka moto. Yaani unawaka moto unaweza ukatulia.
Mm.
Yaani naweza nikaenda hospitali, nimeshapimwa vipimo vyote, hawajawahi kunipa solution.
Mm. Mm.
Wakaniambia labda una tatizo fulani.
Mm.
Mpaka ila sasa hivi mimi nimejitengenezea akili kwamba labda ni UTI. Kwa hiyo nikipimwa, nikipewa dawa ya UTI napata nafuu kidogo, basi wiki itaisha, wiki nyingine naona inaanza.
Mm.
Kwa hiyo yani ndio nimejitengenezea hivyo kwenye akili.
Baada ya kupima vipimo vyote na kuona majibu ambayo yanakuonesha tatizo lako ni kitu fulani, haujawahi kupata.
Sijawahi pata majibu ya kwamba nina tatizo lolote. Hapana.
Kwa mwenyewe ukaamua kujitengenezea kitu bwana, kichwani.
Kichwani tena hii imeanza kama niseme kama miezi 2 sasa imepita. Yaani kwa hiyo nikienda nasema jamani nipimeni UTI.
Kwa
Sasa kidogo akiikuta kidogo nasema najua ndio hiyo hiyo ina nani mgongo yani.
ndio hiyo.
Sababu sasa nimepiga ma x-ray, nimeingizwa kwenye mashine gani, hawajaniambia nina tatizo labda la pingili la mgongo au nini.
Mm.
Ni ule moto unawaka tu.
Mm.
Alafu unapowaka unakuwa kama uso wangu unakuwa kama unaungua.
Mm. Mm. Kwa umri wako, kwa elimu yako, ulishawahi kwenda kwa anayekupa hizo dawa ukamuuliza, hii jamani, mimi na changamoto ABC, na jibu lilikuwa ni lipi? Ushirikiano wa kuleta ufumbuzi ulikuwa ni upi?
Mambo ya hospitali utaambiwa kapime.
Mm.
Nenda kapime hiki hiki hiki.
Mm.
Ndio kitu ambacho nilikuwa naambiwa.
Mm.
Na hicho wanachoniambia nenda kapime, sina solution, hawajawahi kuniambia nina tatizo lolote.
Mm.
Ila kilikuwa kimefikia kipindi waniambie inabidi sasa uende kwenye MRI, uingizwe kwenye humo waangalie ni nini.
Mm.
Kwa sababu sasa mimi naona ni moto.
Mm.
Ila sasa cha kushangaza naweza nikatokea nikapata tiba kama hiyo mbadala, nikanywa tu kidogo, hiyo kitu ikadisappear kabisa.
Mm. Hebu tizama hichi kipimo.
Yaani huo ndio Sina miwani hapa.
Unatizama? Kwa hiyo huwezi kuona bila mawani.
Nimeikuta imekatika hiyo. Nimeiacha kwenye gari. Sielewi vizuri.
Kuna mistari miwili mmoja.
Moja kama umefifia, mmoja.
Mstari mmoja.
Mimi naona mmoja.
Haya, nipe kipimo hicho. Swali langu dogo, mawili madogo. Siku 8 na miaka kadhaa, unaweza ukanieleza nini? Tumekupa dawa umetumia siku 8, tuchukulie siku 8 na miaka kadhaa ambayo ilikuwa imekufanya neno mwanaume hutaki kulisikia, lakini ukifikiri mwenyewe kama uko ofisini au uko nyumbani, umekaa tu sehemu sasa au uko chumbani au uko barazani, popote ambao uko free peke yako, uko vizuri, unapata taswira ipi ya siku 8 na miaka kadhaa ambayo umepita kwenye changamoto hiyo?
Kweli
Mm.
hakuna binadamu.
Mm.
Yaani kwanza hakuna binadamu asiyetaka mahusiano. Yaani ukawa umejiisolate.
Mm. Mm.
Hakuna mtu ukawa ni mtu wa kawaida.
Mm. Mm.
Elewa?
Mhm.
Kwa hiyo kile kitendo mimi nilikuwa yani, ukija hata nyumbani kwangu unikute sitting room naangalia movie au TV au hata taarifa hata ya habari siku hizi labda ni kwenye simu, wakisema kitu nafuatilia kwenye mtandao tu.
Mm. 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 Kwenye mtandao.
Ni mtu nimejifungia muda wote,
Mm. Mm.
unaona hilo.
Mm. Mm.
Na siku hizi 8 yani.
Mm.